Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Naam, uhali gani mdau wa Malecom popote pale ulipo, karibu tena Malecom, tujuzane yale yote ya kimichezo yaliyojiri katika viunga mbalimbali. Na habari kubwa tunayokuletea hivi sasa inatoka kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tunaona baada ya taarifa ya Yanga kumwekea pingamizi rais wa TFF Wallace Karia asigombee urais tena kwa awamu nyingine. Basi tumeona Simba Sports Club wamekuja juu na kuwaka vibaya mno kupitia msemaji wao Ahmed Ali kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti ujumbe mrefu sana ambao unasomeka kama ifuatavyo. Nimeona taarifa kutoka kwa Jemedari Saidi kuhusu nyuma mwiko kumwekea pingamizi mgombea urais TFF Wallace Karia. Sina mashaka na taarifa za Jemedari Saidi, lakini kamati ya uchaguzi ya TFF itatoa taarifa ya uchaguzi na tutathibitisha zaidi. Kitendo cha nyuma mwiko kumwekea Wallace Karia pingamizi ni mpango endelevu wa kutaka kuweka madarakani viongozi wanaowataka wao kwa maslahi yao. Tayari wameshafanikiwa kwa aliyekuwa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi na fahamu vita iliyopo kwa katibu mkuu TFF, na sasa wanataka kumtoa Karia. Karia ni mwanachama wa Coastal Union na pia ni mpenzi wa klabu ya Simba, lakini katika utawala wake amekuwa akisimamia uadilifu na alishawahi kusema wazi kwenye utawala wake klabu ya Yanga imenufaika zaidi kuliko klabu yoyote. Pamoja na yote hayo, nyuma mwiko wanataka kumtoa madarakani ili wawe na total dominance na full control ya mpira wa Tanzania, hasa kwenye maamuzi. Tazama wagombea wote waliochukua fomu ya urais, utanielewa vyema nini namaanisha. Nimeona niliseme hili ndugu zangu wana Simba, tuone vita tulionayo hapo mbele. Wakati sisi tunapambana kutoana macho wenyewe kwa wenyewe, wenzetu wapo hatua 10 mbele, wanapanga safu ya utawala wa mpira wa nchi. Ndiyo maana nguvu kubwa inatumika kutuaminisha kwamba tumefeli ili tuendelee kugombana wenyewe kwa wenyewe na kuchukiana, wakati huo wao wanaendelea kujipanga kiutawala na kutengeneza timu yao. Ndugu zangu wana Simba, maboresho tunayopaswa kushinikiza ndani ya klabu yetu kwa sasa ni maboresho ya kiufundi. Tuwasisitize viongozi wetu wasajili wachezaji wenye ubora mkubwa ili tuweze kuchukua mataji. Huo ni ujumbe ambao Ahmed Ali ameutoa kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mfupi uliopita, na amekiri wazi kwamba Wallace Karia ni mwanachama wa Coast, lakini ni mpenzi mkubwa wa Simba Sports Club, licha ya kwamba amekuwa akitenda haki kwa mujibu wa maelezo yake hapo Ahmed Ali. Lakini Ahmed Ali amekiri wazi kwamba Wallace Karia ni mpenzi mkubwa wa Simba Sports Club. Hivyo kama Yanga wanataka kumtoa madarakani, manake wanaanza kupanga safu yao ya kiuongozi ili wawe na total dominance, kwa sababu tayari upande wa uwanjani wameshawawini Simba kwa maana ya kutawala kwa kumfunga miaka mitano, mechi tano mfululizo, kwa maana ya dabi zote tano, Yanga ameibuka kinara. Hivyo kwa upande wa uwanjani dominance ipo kwa Yanga, lakini sasa wanataka kuhamisha dominance kwenye upande wa utawala ili sasa wawe na uwezo ama nguvu nje ndani, kwa maana ya kiutawala iwe ni Yanga na uwanjani pia wawe ni wao. Kwa hivyo Ahmed Ali amewaeleza wanasimba juu ya vita iliyoko mbele yao. Hivyo sasa wewe kama mdau wa soka unatuambia nini juu ya hichi ambacho kinaendelea? The Young Africans walimwekea pingamizi Wallace Karia kwa kile wanachokidai kwamba amefanya uvunjifu mkubwa wa kanuni na taratibu za uchaguzi. Cha kwanza amechukua endorsement zote 46 na kubakisha endorsement moja tu ambayo kimsingi ni ya kwao Yanga, hivyo kufanya wagombea wengine washindwe kupata endorsement, kwani kanuni zinasema angalau mtu awe na endorsement 5. Sasa yeye anapochukua endorsement 46 na kubakiza endorsement moja, wenzake watapata endorsement wapi? Hicho ni kitu ambacho Yanga wamekilalamikia kwamba ni uvunjifu mkubwa wa kanuni, lakini pia wakasema kama endorsement zilichukuliwa kabla ya uchaguzi kutangazwa, Maana yake ni kwamba Wallace Karia alianza kampeni kabla ya uchaguzi kutangazwa, hivyo ni kosa kisheria na inambidi kamati ya uchaguzi imwengue. Lakini hoja ya tatu anasema kanuni ya michezo inasema kiongozi inabidi akae madarakani kwa vipindi vitatu vya miaka mitatu mitatu na vipindi viwili vya miaka minne minne, lakini mpaka hivi sasa Wallace Karia amekaa vipindi viwili vya miaka minne minne, hivyo inatakiwa aachie madarakani, aachie ngazi. Hivyo wanamtaka mwenyekiti wa uchaguzi amuondoe Wallace Karia. Malecom, tunahitaji kujua wewe kama mdau wetu kindakindaki una maoni gani juu ya hichi ambacho kinaendelea? Tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, tutaendelea kukujuza mengine mengine yanayozidi kujiri katika hili na mengineyo ya kimichezo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.